Nitumie nafasi hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, lakini na wananchi wa jimbo la Korogwe Vijijini kwa kura nyingi na za heshima walizotoa kwa chama chetu na kuniwezesha na mimi kuwa mwakilishi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma vizuri mapendekezo ya mpango, nimesoma vizuri mpango huu. Nipongeze serikali kwa kazi kubwa na hatua kubwa ambayo tumepiga mpaka sasa. Lakini nilipokuwa nasoma mapendekezo ya mpango huu wa awamu ya tatu, kwenye ukurasa wa 87 nimekutana na vipaumbele pale viko vitano. Lakini ukisoma kuanzia kipaumbele cha kwanza, cha pili na cha tatu, huoni namna ambavyo unaweza ukaikwepa sekta ya kilimo kwenye kuendeleza na kukuza uchumi wa nchi yetu. Nilikuwa niombe tu nishauri sana serikali. Kwenye swala la kilimo tunayo mambo mengi sana ya kufanya na mengi yameshazungumzwa. Mimi ningeomba niseme sana kwenye eneo la soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima serikali jitahidi kuweka uhakika wa masoko kwa wakulima wetu wanaolima kwenye nchi yetu hii. Tukiweka uhakika wa masoko tutasaidia viwanda vyetu, tutatengeneza ajira, tutaongeza pato kwa wale wakulima wanaolima. Juzi tulikuwa namuuliza Waziri Mkuu kuhusu mkakati tulionao kwenye mazao ya kimkakati, nikatoa mfano wa zao la mkonge. Wananchi wameitikia na wanalima sana. Lakini tusipokuwa na uhakika wa soko kwa ajili ya mazao haya, mwisho wa siku wananchi watakuja kuishia kupata hasara. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya njia ya kuweka uhakika wa soko ni kutengeneza viwanda na kushawishi wawekezaji kuwekeza viwanda. Tunavyo viwanda kwa mfano kwenye zao la mkonge. Tulikuwa na viwanda vya magunia. Sasa hivi havifanyi kazi vizuri. Na asubuhi kuna mtu amezungumza hapa kwamba wale wawekezaji ikiwezekana wanyang'anywe. Lakini lazima tujiulize, hivi viwanda vya magunia vilikwama wapi? Mahitaji ya magunia ni makubwa sana, lakini uzalishaji wa magunia ni mdogo. Kwa nini? Gharama za uzalishaji. Lakini si hilo tu, pia magunia yetu yanakumbana na ushindani kutoka kwenye magunia yanayozalishwa kwa kutumia mazao mengine na bidhaa nyingine kama juti. Sasa ukiangalia India na Bangladesh, wao wana subsidy kwenye zao kwenye juti, lakini pia wajitahidi sana wao kuweka mfumo mzuri wa kununua mazao yale. Lakini pia East Africa Community, sheria za ushuru wa forodha zinatoa nafuu ya kodi kwa bidhaa ambazo zinaingiwa kwa ajili ya kuchukua mazao na kutoa bidhaa na kuzipeleka nje kwa ajili ya kuexport. Haya yote ukiangalia yanafanya magunia ya juti yanakuwa na bei rahisi, wakati magunia yanayozalishwa na mkonge yanakuwa na bei kubwa. Ukienda kwenye ushindani hatuwezi kupata faida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nizungumze jambo jingine. Tumejiwekea malengo, tumepiga hatua kidogo kwenye umwagiliaji, tumeongeza eneo la umwagiliaji. Na tumejiwekea malengo mpaka 25 tufike hekta 1,200,000. Nilikuwa niombe serikali, lazima tuangalie miradi mikubwa ya umwagiliaji itakayotusaidia kuweza kuhudumia eneo kubwa zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo tulikuwa nao Tanga. Bwawa la Mkomazi, mradi mmoja tu una uwezo wa kuhudumia hekta zaidi ya 6,000, lakini kwa zaidi ya miaka 10 wananchi wamekaa na matumaini, wanasubiria miradi hii itekelezwe. Ningeomba tuweke nguvu kwenye maeneo ya namna hiyo. Eneo la jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la miundombinu. Kilimo kinafanyika vijijini, lakini miundombinu ni mibovu sana. Leo tunasema tuongeze uzalishaji kwa kuongeza maeneo ya kulima, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo na Waziri wa Kilimo anajua kwenye chai peke yake kwa mwaka zaidi ya kilo milioni 4 tunazipoteza, zinachelewa kufika kiwandani kwa sababu ya miundombinu na zinapotea. Thamani yake ni karibu bilioni 2.8 kwa sababu ya miundombinu. Niungane na Mheshimiwa Nditiye, tunahitaji kuwa na nguvu na mkakati wa ziada kwenye swala la miundombinu, kutafuta fedha kuiongezea TARURA ili wananchi wetu wapate uhakika wa kupeleka mazao kwenye masoko. Nakushukuru Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Haji Amu.